Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Trust and Obey Media. Tunakushukuru kwa sababu umejifanya kuwa mwaminifu na kuandamana nasi katika safari ya siku 40. Asante kwa sababu umekubali kuungana nasi katika programu hii nzuri ya maombi. Tunaendelea kumwomba Mungu na kudai baraka zake na ahadi ambazo alitutolea. Kwa kweli tumeendelea kubarikiwa kupitia mafundisho mbalimbali. Tunashukuru wale ambao wanaendelea kuuliza maswali na kututolea comment mbalimbali kwa ajili ya kutoa shuhuda zao. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko katika program ya One Voice 27 ambamo tunaenda kutangaza jina la Yesu kama sauti moja, na kila tukio iliyo ya maana katika maisha inatangulizwa na siku za maombi. Ndiyo maana tumeungana sote kwenye platform hii ili tuweze kumsihi Mungu na atufunulie mambo mengi. Ninakukaribisha katika fundisho hili la sita ambalo linakujia likisema kuweka yote chini kwa ajili ya Mungu. Unaposikia kiini cha fundisho hili unaelewa umaana na jambo ambalo tunataka kudadavua katika fundisho hili, kuweka yote chini kwa ajili ya Mungu. Fundisho hili linaanzia katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 12 shairi la kwanza. Warumi sura yake ni ya 12 shairi la kwanza inasema, ninawasihi ndugu na dada, ninawasihi ndugu na dada, kwa huruma zake Bwana, itoweni mili yenu kama zabihu iliyo hai, takatifu na nzuri kwa Mungu, na hii ndiyo itakuwa namna yenu ya kutoa ibada iliyo itakayokubaliwa. Kwa kweli katika fundisho hili unaposikia maneno ambayo wamedondoa katika shairi hili la Warumi 12, ni ombi, ni wito ambao Paulo anautoa kwa Warumi anaposema na wasihi. Ni kama vile Mungu anaomba tuweze kuleta namna ingine ya kumwabudu, na jambo hili ni kuweka yote chini kwa ajili ya Mungu. Kuna swali moja ambalo nilitaka uweze kulijibia muda huu, na tunapima kufikiria ni masaa mangapi ambayo unayatoa kila juma kwa ajili ya mambo matakatifu. Pima kufikiria namna vile unavyo manage saa zako, namna gani unapotoa muda wako kwa ajili ya mambo ya Mungu katika juma. Ni masaa mangapi unayoyatoa kwa ajili ya Mungu? Je, kwa kweli unatoa dakika moja? Je, kwa kweli ni dakika mbili? Je, kwa kweli ni saa moja? Je, kwa kweli ni siku tatu ambayo unaitoa kwa juma? Kwa kweli Mungu kama angeweza kukuomba zaidi ya yale tatu, mbili, dakika, masaha na juma, je, kwa kweli ungekuwa tayari kukubaliana na mpango wa Mungu? Tunapofikiria wakati kila mmoja wanapomuita ili aweze kutoa masaa zake kwa ajili ya Mungu, pengine inaweza ikaonekana ya kwamba imekuwa mzigo ili muda wote tuweze kutoa kwa ajili ya Mungu. Lakini unaporudi katika shairi unaelewa ya kwamba Mungu hakuombe dakika moja, Mungu hakuombe saa moja, Mungu hakuombe siku moja, Mungu hakuombe hata juma moja kwa mwaka, lakini Mungu anakuomba maisha. Ndiyo maana shairi lilisema ya kwamba ndugu na kusihi, itoeni mili yenu kama zabihu iliyo safi mbele za Bwana. Maana yake tena iliyo takatifu. Maana yake Bwana Mungu anataka tutoe maisha yetu yote kwa ajili yake. Jameni, unaposoma kitabu cha Yohane 3:16 kinasema ya kwamba Bwana Yesu akajitoa. Bwana Mungu akatoa mwana wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu alitoa maisha yake yote kwa ajili ya kutuokoa, na anataka na sisi tutoe maisha yetu kwa ajili ya kazi yake. Pima kufikiria kazi ambazo unazitenda shule, kazi ambapo unaishi, shamba na mambo mengine, kuishi kwenye ofisi, ni mambo gani ambayo unayatenda? Kupima fikiria pia masaa ambazo unazipitiza mbele ya simu yako, ni mambo gani ambayo unayatenda? Upime pia kufikiria masaa ambayo unayatoa kwa ajili ya Mungu. Kwa kweli ndugu yangu, ni jambo kubwa ambalo lazima tujifunze katika fundisho hili. Tunaweza kuwa tumejitoa kwa kutenda kazi. Kuna wale ambao wanaitwa mapastors, Na wanadhani ya kwamba muda wote ambao wanautoa wanautoa kwa ajili ya Mungu. Kuna wengine wanatoa muda huo kwa ajili ya kazi yao ya upasta, lakini sio kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu yeye anapoona mtu ametenda kazi yake ni wakati amenyenyekea, ametoa mwili wake kama dhabihu iliyo safi na iliyo takatifu na isiyo na takataka mbele zake. Lakini ikiwa umetumika kazi ya Mungu kwa mazoea, haujaweza kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Kwa kumaliza fundisho hili, nilitaka upime kufikiria. Wakati unapotembelea mitandao ya kijamii, ni mambo gani ambayo unajifunza katika mitandao hii ambayo inaweza kukusogeza karibu Mungu? Kuna mafundisho mengi ambayo tunayapata kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaendelea kuharibu ubongo wetu na ambayo inaendelea kutusogeza mbali na uwepo wa Mungu. Ndiyo maana Mungu anataka katika maisha yetu tutoe maisha yetu kama dhabihu kila dakika, tuwe katika uhusiano pamoja naye. Ikiwa tutaendea mitandao ya kijamii, yale ambayo tutayatengeneza katika mitandao ya kijamii yalenge utukufu wa Mungu. Ikiwa tutakuwa katika kazi yetu, muda wote ambao tutaupitiza katika kazi yetu yalenge utukufu wa Mungu. Ikiwa utakuwa shuleni, fikiria kwamba ile shule unaisoma kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndiyo maana fundisho la leo linakujia linaposema, ndugu yangu, weka yote chini kwa ajili ya Mungu. Wanaposema tuweke yote chini, haimaanishi ya kwamba tusitende tena kazi. Lakini wanaposema tuweke yote chini, ni ili yote tutakayoyatenda yalenge utukufu wa Mungu na yalenge kuwa katika uhusiano wa karibu pamoja na Mungu. Ninaamini ya kwamba kwa kweli Mungu atakuneemesha. Kwa kweli ni ngumu kuelewa mambo haya, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utafikia kilele na utaelewa. Mungu akusaidie sana, ili vyote utakavyovitenda katika maisha yako vilenge utukufu wa Mungu. Usitende mambo fulani kwa mazoea, lakini uyatende ili kuinua jina la Bwana na kutangaza jina lake katika dunia, na Kristo wamtambue, na wengi wabatizwe, na wengi waokolewe. Ninaamini ya kwamba utasimama. Mungu wetu wa mbinguni akubariki, kwa sababu ninaamini utatoa muda wako na utatoweka vyote chini ili Bwana ndiye ainuliwe. Mungu awe pamoja nao na andamane nawe katika safari yako ya kiroho, ili uweze kutambua nafasi yake katika maisha yako, katika jina la Yesu.